Wimbo kutrend tuachie sisi. Lakini hii tangazo alimuhusu Dulla Makabila.
Kupeleka
Tafadhali. Dulla Makabila ndo msanii pekee anaimba na anatafuta pia tiba ya miguu yake. Sisi hatuna hiyo nafasi ya kufanya surgery miguu yake. Msanii mwingine mwenye kipaji kasoro Dulla Makabila. Tungieni wimbo wa Kili Icons. Tutambe nao mwezi huu mpaka mwezi ujao kwenye tamasha. Huyo mtoe huyo.
Dulla tumemtoa.
Ataimba singeli pale na bili ya surgery miguu. Yule mkate.
Kwa hiyo wasanii wote kasoro Dulla Makabila.
Sahihi.
Hii ni fursa imejitokeza, lakini tunatamani kuwapa kipaumbele wasanii ambao wanatoka Kilimanjaro. Wapo wengi, kina Nandy, wote hao wanatoka Kilimanjaro. Kwa hiyo waitumie fursa hii, tunatamani kuwa na wimbo wetu ambao tutautumia kwenye promotion. Kutakuwa na fursa ya kuperform live siku hiyo. Hata zikipatikana dakika 10 tu pale za half time zinatutosha sana. Lengo ni burudani, watu wafurahi. Lakini mengine mengi yataendelea kuzungumzwa. Tuna kipindi kirefu hapa cha kuendelea kuwafahamisha nini kinaendelea, ratiba zinaendaje, watu wanaotaka kuja wanakujaje, wakitaka utaratibu wote ule ambao tutakuwa tumeuandaa basi tutawafikishia. Nisimalize maneno mengi, mimi eneo langu ilikuwa ni hilo tu, lakini nitoe fursa sasa hapo niruhusu nimkaribishe Bwana Kinabo.
Hatuwezi kusahau jambo. Sahau basi anikumbushe hapa ndugu yangu. Upekee na ubora na hadhi ya tamasha lilivyokuwa msimu wa kwanza likatupa fikra sisi kama waratibu wa hili tamasha kushirikiana na wenzetu mbalimbali, tunalifanyaje kwenye msimu wake wa pili? Tunaliendeaje tamasha la Kili Icons kwenye msimu wa pili? Kwa sababu unajua unaposeti standard ya juu, moja ya changamoto kubwa ni kufanya ya juu zaidi. Kwa hiyo sisi msimu wa kwanza tu tukafanya kwa kiwango kikubwa. Sasa msimu huu tuna deni kwa wana Kilimanjaro, tuna deni kwa Watanzania, tufanye kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo tumetumia kama miezi mitatu hapa ya kuchakata hili jambo. Ndugu yetu Laurent Kinabo amekuwa akifanya jitihada kubwa kule Kilimanjaro. Tumshukuru pia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro mzee wetu Nurdin Babu amekuwa support na sisi kwa 100% kwenye kila hatua kuhakikisha Kili Icons inazidi kuwa bora. Kwa baada ya vikao vya hapa na pale tumekubaliana tuingie kwenye Kili Icons season ya pili, na mwaka huu itafanyika siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2026. Itakuwa ni Jumapili tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2026 ndio itakuwa tarehe ambayo tutafanya Kili Icons kwa msimu wa pili. Msimu huu tumejaribu kuboresha tamasha letu. Tunaamini mawazo ambayo tumeyaweka ndani ya tamasha yatakuwa na mvuto na yataongeza chachu ya tamasha hili kupata wahudhuriaji wengi zaidi na kuacha impact kubwa kwa jamii ambayo inatuzunguka. Kwa msimu huu tutakuwa na activities mbalimbali. Naruhusu niziseme tu eh? Sawa. Kwa nini mtajazia nyama baadaye kidogo. Msimu huu wa pili tutakuwa na activity mbalimbali kuelekea kwenye tamasha lenyewe la Kili Icons tarehe 12. Tumegundua msimu wa kwanza tulisafirisha wachezaji wakubwa wengi ambao walikuja pale Kilimanjaro. Tulikuwa na watu mashuhuri mbalimbali, lakini wakazi wetu wa mkoa wa Kilimanjaro hawakupata nafasi ya kuwa au kukutana kwa karibu na hawa mastaa na hizi icon zao za Kilimanjaro. Sababu sisi tamasha letu, ndugu zangu, ni muelewe, ni tamasha ambalo linabebwa na watu mashuhuri wenye asili ya mkoa wa Kilimanjaro. Ndio maana tunasema ni Kili Icons. Lakini Kili Icons tuna marafiki zetu wengine ambao tukawaalika. Lakini namba moja ni watu mashuhuri wote wenye asili ya Kilimanjaro. Kwa mwaka jana tulifanya ile mechi, tukagundua changamoto ya kwanza, watu wengi hawakupata nafasi ya kuwa karibu na masuperstar wao wa Kilimanjaro. Mtu anamsikia tu Selemani Mwalimu, anamuona Selemani Mwalimu kwenye video akifunga magoli, anapata shauku, sio akisikia anakuja Kilimanjaro aweze kukutana naye, apige naye picha, apige naye story mbili tatu, tukumbushane mambo ya mtaani kule Moshi. Lakini nafasi ile ikawa finyu kidogo. Kwa hiyo mwaka huu tukio la kwanza ambalo tumepanga kulifanya, tutakuwa na matembezi mafupi.
Tutakuwa na matembezi mafupi ambayo hii inaitwa Kili Walkathon. Ni Kili Icons Walkathon ambayo tutatembea umbali mfupi kidogo. Namba moja kwa ajili ya watu wote mashuhuri, tarehe 12 asubuhi waweze kuwa karibu na watu wao wa Kilimanjaro, tufanye matembezi hayo ya pamoja. Lakini namba mbili, tuweze ku raise fund kwa ajili ya kwenda kusaidia wenzetu wenye mahitaji hususan kwenye sekta ya afya kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo matembezi haya ya Kili Icons Walkathon yatahusisha mastaa wote na marafiki zetu watakaokuja kutusupport, lakini pia na Watanzania wote wanaoishi mkoa wa Kilimanjaro na mikoa jirani ambao watasafiri tarehe 12. Tutakuwa na matembezi mafupi kwa ajili ya kukutana karibu na masuperstar wetu wa Kilimanjaro. Lakini namba mbili, tuta raise fund. Tuta raise vipi fund? Kama ambavyo matembezi mengine yamekuwa, patakuwa pana ada ya ushiriki ambayo utapata t-shirt, utakuwa na zawadi mbalimbali ambazo zitakupatia wewe ambaye utashiriki, lakini kubwa fedha yako itakwenda pia kuchangia wenzetu wenye mahitaji kwa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo asubuhi na mapema 12 tutakuwa na Kili Icons Walkathon. Matembezi haya ni mafupi. Baadaye siku inazidi kwenda mbele, tutakuja kuwatangazia pia na ruti yenyewe itakavyokuwa. Masuperstar wote watashiriki kwenye Kili Walkathon, wote watashiriki. Kwa hiyo ni tukio la kwanza ambalo tutalifanya asubuhi na mapema. Tukio la pili, tutakwenda kwenye viwanja vya ushirika. Tutakwenda kwenye viwanja vya ushirika, kiwanja maarufu kabisa pale Moshi mkoani Kilimanjaro, na pale awamu hii patapigwa mechi mbili. Awamu hii patapigwa mechi mbili. Mechi ya kwanza itakuwa ni kati ya Kili Icons, wachezaji mpira wote wenye asili ya mkoa wa Kilimanjaro na marafiki zao ambao watakuwa wamewaalika, watacheza mechi dhidi ya kituo chetu cha Kili Wonders. Selemani Mwalimu, Nangu, Lianga, Faridi,
Aule.
nani Haule, Edwin Balua, Deogratius Munishi Dida, Jacob Masawe. Wachaga wapo kwenye boli. Yule wa kwetu pia yule. Wa kwetu yule. MVP wa michuano hii ya AFCON ya vijana Isa Chole, kabla hajaenda Europe atakuwepo pale, na sisi wana Kilimanjaro tukajivunie kijana wetu, technician, fundi wa mpira, mtoto wa nyumbani, atakuwepo pia kwenye Kili Icons awamu hii. Lakini tuna marafiki zetu wengine ambao tutawaalika mbalimbali. Na mwaka huu kuna surprise mbalimbali. Kuna wachezaji wakubwa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa nao kwenye Kili Icons. Mwaka jana tulikuwa na Duke Abuya peke yake. Mwaka